الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wa pili, birrul walidain. Na mara ya mwisho katika kikao tulichokaa tulizungumzia aya mbili ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia kuwafanyia wema wazazi wawili, na zaidi akakusudia kutaja ile tabu aliyoipata mzazi mama aliposema, wasaina al-insana biwalidayhi ihsana حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. وقال الله سبحانه وتعالى: وصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. Tukafikia قول الشيخ حفظه الله، قال: ثم في الآيتين تنبيه مهم للغاية يعين على تحقيق البر، ألا وهو تذكر الجميل السابق. Katika hizi aya mbili tulizozisoma kuna tambii muhimu sana itakayokusaidia wewe katika kuhakiki jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili. Jambo lenyewe ni kukumbuka ule wema uliotangulia waliokufanyia wazazi wako. قال: تذكر الجميل السابق والمعروف المتواصل الذي كان من الوالدين، na ule wema wenye kuendelea uliopatikana kutoka kwa wazazi wawili. قال: ومن الولادة على الوجه الأخص, na haswa zaidi ule wakati ambao mzazi wako alikuzaa ukaja katika huu ulimwengu. Fatadhakkuru dhalika yu'inu ala albirri, kukumbuka jambo hilo la kusaidia sana katika kufanya wema. Walghaflatu an dhalika wa ihmaluhu yufdi ila aluquq, na mtu kuwa na ghafla akasahau ule wema aliofanyiwa na wazazi wake, au akazembea katika kujua hilo na kulitambua hilo, basi hili litampelekea yeye katika kuwaasi wazazi wake, sababu asiyekumbuka wema mara nyingi ndiyo huasi na kufanya uovu. Fatadhakuru hadhihi almasa'ib والشدائد التي حصلت للأم واستحضارها يعين المرأة على تحقيق برها. Kwa kule kukumbuka yale mazito yaliyompata mzazi, haswa haswa mzazi mama, humsaidia mja sana katika kuhakiki jambo la kumfanyia wema mzazi. فإذا غفل الإنسان عن هذه المعاني وانشغل عنها ضعف فيه جانب البر وقرب من العقوق شيئا فشيئا. Na mtu akiwa na ghafla ameshughulishwa na kufahamu haya na kuyakumbuka haya, yani yale matatizo yaliyopata wazazi wake, Upande wa wema utadhoofika moja kwa moja na atakaribia polepole katika kuwaasi wazazi wawili. Walidha fi nnasi man qad yuhsinu almuamalata ma'a rufaqaihi wa zumalaihi wa aqranihi wa man yataamalu ma'ahum فيخاطبهم بالآداب والتلطف في الحديث، لكنه لا يحسن شيئا من ذلك مع والدته مع أنها هي الأحق. Sababu hiyo utapata katika watu wanaoamiliana na wenzao kwa uzuri na wema, marafiki zake muamala wake na wao ni mzuri, akizungumza na wao azungumza na wao kwa uzuri, mpole katika mazungumzo yake, mcheshi. Lakini chochote katika hivyo vitu vizuri unavyomuona navyo au tabia nzuri na sifa nzuri unazomuona nazo, hata kimoja hampelekee mzazi wake mama, pamoja na kuwa yule mama ndiye ana haki zaidi kuliko mtu yoyote mwingine wa kufanyiwa wema huo. Bal yujadu man ya'uqu walidayhi wa huma ahaqqu bihusni almuamala, bali wapatikana wanaowaasi wazazi wao wakati wao ndio wana haki zaidi kufanyiwa muamala mzuri. ويكون مع عقوقه لوالديه معاملا للآخرين بالمعاملة الطيبة والآداب الفاضلة. Na pamoja na kuwa yuwaasi wazazi wake huku, masha Allah, akiwa na wenzake aamiliana nao muamala mzuri, ana adabu nzuri, lakini akija nyumbani tu abadilika. Bali waweza kumwona na marafiki zake, lau kama wataulizwa watasema yule bwana sijaona mtu mzuri kama yeye, mtu mzuri sana. Lakini akirudi nyumbani hakuna mtu muovu kama yeye. Wakati ilikuwa ule uzuri walio na haki zaidi kufanyiwa ni wazazi wake. Wa qawluhu fi alhadith thumma alaqrab falaqrab, kwa tujamalizie hadithi thumma abaka thumma alaqrab falaqrab, فيه التنبيه على مراعاة حق القرابة والأدنى فالأدنى والأقرب فالأقرب. Hapa tunatanabaishwa kuchunga haki ya jamaa zetu, familia zetu. Kila mja au kila mtu akiwa karibu zaidi katika familia yako, wahusiana naye zaidi, basi yule ana haki zaidi kuliko aliyoko mbali zaidi. وإذا كانت الأم أحق بالبر من الأب ففي جانب الأقارب أيضا يقول النبي صلى الله عليه وسلم الخالة بمنزلة الأم، رواه البخاري، فلها أحقية خاصة. Na ikiwa mama ana haki zaidi katika kufanyiwa wema kuliko baba, kadhalika katika upande wa jamaa zako wa karibu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khalati yako yuko katika cheo cha mamako, yani ile heshima anayotakana kuheshimiwa. Na khala ni yule ambaye Kiswahili mumuita mama mdogo, Kiarabu aitwa al-khala. Sidhani kama kuna jina lingine Kiswahili. Na upande wa baba ammati yako muhitaji shangazi. Upande wa mama aitwa mama mdogo, sio? Upande wa baba aitwa shangazi. Ni hivyo? Walala Abu Muadh, ndio hivyo. Wewe ndio watu hapa. Ha? Si mwanate wewe. Kwa upande wa baba aitwa shangazi, dada yake babako. Upande wa mama huu unayemuita mama mdogo, nafikiri Waswahili wana sababu ya kusema ni mama mdogo, kwa sababu cheo chake katika heshima apewa kama cheo cha mama. Na haya ni kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-khalatu bimanzilati al-umm. ومن عجيب هذا الأمر أن الخالة تجد في نفسها من الاهتمام والمتابعة والسؤال عن أبناء أختها شيئا كبيرا. Katika mambo ya ajabu ukiangalia makini utakuta kuwa huyu mama mdogo hupata katika nafsi yake ile ihtimam na kufuatilia na kuulizia watoto wa dada yake kiasi kikubwa sana. Wa idha kanat qaribata almaskani minha, na ikiwa yuishi karibu na yule dada yake, tubadiluha at-taawun ala at-tarbiyati wal-islah, utaona amsaidia yule dada yake katika kulea wale watoto wake.
Na kuwafanyia yale ambayo yatawatengeneza wale watoto. Watuhisu annahum abnauha, na iwahisi kana kwamba ni watoto wake. Na hili utaliona hata wewe katika alaka yako na mama yako mdogo, ili jambo walihisi kuwa yuko karibu na wewe. ولهذا يقول صلى الله عليه وسلم الخالة أم، رواه أبو داود. الخالة أم. Hadhari wanamsema wasema alkhal walid, yani mjomba ni kama baba, lakini si hadithi yasema hivyo. Hadithi yasema alkhalatu ummun, mama mdogo ndio kama mama. Falaha ahaqiyatun bilbirri wassilati walihsani khassa. Kwa hiyo tukiangalia katika jamaa zako wa karibu, baada ya mama yako, baba yako, kisha katika watu wako wa karibu, khalati yako umweke karibu, sababu amepewa cheo kama mfano wa nani? Wa mama. Thumma al-adna fal-adna. قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أتى رجل النبي الله صلى الله عليه وسلم فقال ما تأمرني؟ قال بر أمك. ثم عاد فقال بر أمك. ثم عاد فقال بر أمك. ثم عاد الرابعة فقال بر أباك. هذا نظير حديث بهز بن حكيم. Ni hadithi ni kama mfano hadithi iliyopita ya Bahz ibn Hakim radhiyallahu anhu an abihi an jaddihi alladhi fihi dhikru birri al-um ثلاث مرات. Mama kumfanyia wema mara tatu ametajwa. Thumma dhakara fi al-marrati ar-rabi'ah birra al-ab, kisha katika mara ya nne akataja kumfanyia wema mzazi baba. وهما يدلان على أن الأب مقدم على غيره في البر وحسن الصحبة. Na hadithi ni dalili ya kuwa baba hutangulizwa mbele juu ya wengine wote katika kusuhubiana na kuamiliana naye kwa wema baada ya mama. Wa anna manzilatahu fil birri tali manzilata alwalida, cheo chake baba katika kufanyiwa wema moja kwa moja chafuata baada ya nani? Ya mama. وعن عطاء بن يسار عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه أتاه رجل فقال إني خطبت امرأة فأبت أن تنكحني وخطبها غيري فأحبت أن تنكحه فغرت عليها فقتلتها. الله أكبر. فهل لي من توبة؟ قال أمك حية؟ قال لا. قال تب إلى الله عز وجل وتقرب إليه ما استطعت. قال فذهبت فسألت ابن عباس لما سألته عن حياة أمه؟ فقال إني لا أعلم عملا أقرب إلى الله عز وجل من بر الوالدة. الله أكبر. أثر ابن عباس رضي الله عنهما والله ni ibra kwa wale watakaozingatia. Annahu atahu rajulun faqala, alimjilia bwana mmoja sahaba Ibn Abbas akamwambia, inni khatabtu imra'atan, mimi nimekwenda kumposa mwanamke, amempenda mwanamke akamposa. Faabat an tankihani, akakataa nimuoe, bimaana posa yangu akaikataa. Wa khatabaha ghairi, akaenda mwingine kumposa. Faahabbat an tankihahu, akapendelea yule ndio amuoe. Faghirtu alaiha faqataltuha, nikafanya wivu sana nikamuulia mbali yule mwanamke. Fahal li min tauba, je kuna toba hapa? Naweza kusamehewa na Allah kwa dhambi niliyoifanya? Qala ummuka hayya, kamuuliza je mama yako yuko hai? Yajaje haya? Mtu aulizia tauba, amuuliza kuhusu nani? Mama yake. Qala la, ni bwana akasema la, mama yangu ashafariki. Qala tub ila Allah azza wa jalla, akamwambia tubia kwa Allah azza wa jalla, wataqarrab ilayhi mastata'ta, na ujaribu kujikaribisha na Mola wako kwa kadri ya vile utakavyoweza katika amali njema. Ata ibn Yasar asema fadhahabtu Fasaltu Ibn Abbas, kenda kumuuliza Ibn Abbas, lima sa'altahu an hayati ummihi, kwa nini umemuuliza kuhusu uhai wa mama yake? Yani kuna uhusiano gani wa baina yeye kukwambia tauba yangu iko yakubaliwa au la, wamuuliza kuhusu mama yake mzazi? Faqala inni la a'lamu 'amalan aqraba ila Allah 'azza wa jalla min birri alwalida. Sallallahu min fadlihi. Sema mimi hakika sijui amali inayomkaribisha mtu, inayomkaribisha mja zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kama kumfanyia wema mama yake. Hakuna mfano wake. Kila ambaye mama yake yuko hai izingatie vizuri sana hii hadithi kabla ule wakati haujapita, azingatie sana. هذا الأثر العظيم فيه بيان أحقية الأم بالبر والإحسان. هي أثر عظيم. Ndani yake kubainishwa kuwa mama ana haki zaidi ya kufanyiwa wema. وعظم هذا الأمر وأهميته وجلالة قدره, na utukufu wa hili jambo na umuhimu wake na cheo chake kikubwa mno katika sheria ya Allah. وما يترتب عليه من تكفير السيئات ومغفرة الذنوب ونيل رضا الرب تبارك وتعالى, na yale yanayopatikana katika tendo hili la kumfanyia wema mama katika kufutiwa madhambi yako na kusamehewa madhambi na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha rajulun ata Ibn Abbas radhiyallahu anhuma faqal, huyu bwana alikuja kwa Ibn Abbas akamwambia, inni khatabtu imra'atan faabat an tankihani, ay lam taqbal bihi zawjan laha, hakumkubali huyu bwana kuwa mume wake, kwenda kuposa kataliwa. وخطبها غيري فأحبت أن تنكحه، أي قبلت ورضيت به زوجا لها. Kenda mwingine akaposa, yule mwanamke akakubali kuwa huyu ndio awe mume wake. Qala faghirtu alaiha faqataltuha, kafanya wivu mpaka nikamuua. وهذا يدل على خطورة الغيرة إذا لم تكن منضبطة بضوابط الشرع. Na hapa kuna dalili ya hatari ya wivu ikiwa haukufungwa na mipaka ya kisheria. Wa muqayyadatan biquyud alkitabi was-sunnah, ikiwa ule wivu haujafungwa na kamba za Qur'an na Sunna ni hatari, yaingia katika ghuluu sasa, kupita mipaka. Fa innaha idha kanat hakadha mutlaqatan ala awahiniha fa innaha taf'alu bil mar'i al-afa'il. Kiwa huu wivu ukiwa uko wazi hivi haukufungwa na mipaka, basi yaweza kumfanyia mja mambo mabaya makubwa sana. Fataratan tudkhiluhu fi adh-dhununi wash-shukuki wal-awhami al-kadhibati wal-khati'ati wa takhwin al-ahl. Wakati mwingine wivu kupita mipaka humtia mtu katika kuwadhania vibaya jamaa zake wa nyumbani. Akija kwa mke wake amdhania vibaya, amshuku, dhana za uongo za kimakosa, kamtia mkewe katika khiana ambayo si kweli. Kwa nini? Kwa sababu ya wivu kupita mipaka. Wataratan tasilu bihi ila alqatl bighairi haqqin kama huwa alhalu huna, na wakati mwingine yaweza kumpelekea mpaka kuua bila haki, dhulman wa udwanan, kama alivyofanya huyu bwana. Waqad tasilu bihi ila umurin ukhra khatira, bali huenda ikamfikisha kwenye mambo mengine ya hatari sana. فالغيرة لا بد أن تضبط بضوابط الشريعة ولا تترك هكذا غير منضبطة. Kwa hivyo hili jambo la ghaira na wivu latakikana lifungwe kwa mipaka ya kisheria, lisiachwe hivi hivi halina mipaka wala halina kamba kuzuia isije mtu akapita mipaka. قوله فهل لي من توبة فيه دلالة على أن الواجب على المرء مهما كان ذنبه ألا ييأس من رحمة الله.
Hapa kuna faida na dalili ya kuwa wajibu juu ya mja vile dhambi yake itakavyokuwa kubwa asikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna alayhi almubadarata ila suali ahli alilmi, na kuwa ikiwa amechanganyikiwa katika jambo alilolifanya afanye nini? Akimbilie kwa wanaovyuoni, akimbilie kwa wanaovyuoni kuwauliza. Wallahu yaqulu fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua ikiwa hamjui. Wanaovyuoni wanaomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna man waqa'a fi dhanbi wa thaqulat alayhi khati'atuhu, so mtu anayeangukia katika dhambi ikawa lile kosa ni zito mno kwake, wa arada al-khalasa minha qabla an yalqa Allah tabaraka wa ta'ala biha wa sa'ala ghayrahum waratuhu wa rubbama qannatuhu. Sababu mja akiangukia katika dhambi akataka kujisafisha kutokamana na dhambi kama ile kabla hajakutana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ataenda kumuuliza mwingine asiyekuwa mwana wa chuoni, huenda akamwangusha mahala pabaya, bali akamkatisha tamaa. Fa alayhi an la yasala illa ahla alilmi, wasiwaulize isipokuwa wenye ilmu, wenye ufahamu wa dini. Fahadha ar-rajulu السائل قد وفق في سؤال حبر الأمة ابن عباس رضي الله عنهما. قال mfano huyu mtu Allah amempa tawfik ya kwenda kumuuliza mwanachuoni mkubwa huu umma Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kweli ukiwauliza majahil watakukatisha tamaa na rehema za Allah. So jahil yeye aweza kufanya madhambi ajali, lakini mwenzake akimuuliza kuhusu dhambi ambayo yeye mwenyewe aweza kuifanya akamkatisha tamaa pale pale. Na hili mimi nishaliona siku moja, namwona kijana mmoja namjua kitambo kitambo sana, alia kweli kweli. Ilikuwa mwezi wa Shaaban, bado kama siku mbili hivi Ramadhani. Alia huyo mtoto barabarani, kunani bwana? Anasema bwana, yeye ananiambia jana mmekwenda sijui wapi na marafiki na nini, basi shetani bana nkanwa pombe, yani sijui kiasi, yani akanwa sijui glasi ngapi. Akaja asubuhi akakumbuka kesho kutwa Ramadhani. Do, kwenda kufanya nini mimi Ramadhani aje watu watubia, mimi ndo naingia kwenye madhambi. Akaenda kwa rafiki yake mmoja akamwambia, bwana vipi, nifanyeje mimi? Akamwambia umfanye nini? Kuna kwamba kusha Ramadhani shapita hiyo, ushakosa, hata ukafunga somo ukakubaliwe. Wacha kufunga, hata ukaswali swala zako hazikubaliwi. Unajua hazikubaliwi siku 40. Sasa wewe hesabu kuanzia leo siku 40 zitakuwa Ramadhani shaisha, kwisha wewe. Na huyo kijana alikuwa nahsibu wallahu hasibu, alikuwa ni mkweli katika kuuliza, yani hili jambo likamchoma akawa mpaka iwatembea iwalia, kuonyesha kwa yani wataka kweli kurudi nyuma, lakini jamaa shamkatisha nini tamaa. Ndio hivyo ulivyoambiwa. Si kweli alivyokueleza. Ikiwa wewe ni mkweli katika kutubia na masharti ya tauba yakapatikana, Allah atakusamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Usikatishe tamaa watu na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hapa yaja ule umuhimu wa kuwauliza wale wanaostahili kuulizwa, si mtu yoyote. Ukiuliza mtu yoyote hivi atakukatisha tamaa na rehma za Allah. Na pengine yaweza kuwa si asu yule mtu uliyemuuliza, yaweza kuwa ni mtu yafanya fanya ibada na nini waswali, lakini jahil, abid jahil. Huyu pia atakutia kwenye mtego. Usiulize isipokuwa wenye nini, wenye ilmu. Ndio hapa akataja wa kulluna yadhkuru qissata ar-rajul alladhi qatala 99 nafsan. Sote tukumbuka kisa cha yule bwana maarufu aliyeua nafsi 99. Ameua watu 99.
Thumma ja'ala yas'alu hal lahu min tauba, kisha akawa yuwauliza, je, naweza kukubaliwa tauba yangu? Na tauba mimi nikitubia nitasamehewa? Faata rahiban laysa bi'alimin wala faqih fasalahu, akaja kwa rahib. Rahib ni mtu wa ibada, mtawa, yeye amejiweka kando afanye ibada tu, lakini hana ilmu. Na hili lilikuwa likikithiri kwa nani? An-Nasara. Afanye ibada lakini hana elimu. Na watu maskini wakiona mtu kama huyo wajua huyu ndio mwenye elimu. Hata hapa kwetu pia ukivaa kanzu, ukiweka ndevu barabarani, pia kondakta akikuita kwenye matatu akuita maalim, tafadhali ya akhi maalim, sio kwa sababu akuona shakli yako wewe maalim. Sasa hii maalim ukaitwa hivyo, kisha maalim na swali, sasa wewe hutaki kuonekana hujui. Anaulizwa bana, da hivi washaamini kuwa mimi maalim kweli? Ndani ya nafsi yako ajiambie, sasa nikimwambia sijui ataniona bwege tu, wacha mimi mwambie basi. Sasa huyu rahib amekaa afanye ibada zake kule za kijahil, amjilia mtu amwambia, faqala fasalahu, akamuuliza. Kwa mfano wewe ukaulizwa na mtu, mimi nimeua watu 99, nimewaua kikweli, na pengine labda amebeba kisu ubavuni hapo, kama leo amebeba bunduki hivi, akuuliza wewe, mmeua watu 99, kweli naweza kusamehewa mimi? Kwa akili tu wewe, kwa akili yako timamu, mtu wa kuambiwa huna toba? Si huwa kuambia kwa nini toba iko tu, haina shida kabisa, nenda kule tena katubie kule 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 mbele kule. Wewe tafuta balaa hizo za nini sasa? Wewe mtu ashakwambia mimi nimeua watu 99, kuna toba hapa? Amwangalia ambe, wewe huna toba, ushaangamia. Oh, mimi nishaangamia. Haya, faqala laysa laka tauba, wewe huna toba wewe. Jamaa kapandwa na hasira, mimi sina toba. Faqatalahu wa kammala bihi almi'a, akamuua na huyu pia akakamilisha ngapi? Watu 100. Watu 100 akakamilisha. Kuna klipu ya sambazwa leo Misri, kuna mtu ameua, amemkata mtu kichwa, kisha yotembea na kile kichwa barabarani, watu wapiga kelele barabarani, atembea na lile bichwa hivi, na huko ambeba upanga. Si mafahamu, si ati ni filima kikweli. Na mtu yomvuta kwa video juu hivi kwenye nyumba, kama yuko juu ya nyumba vuta, amekata mtu kichwa. Sasa wewe ukimwona mtu atembea na kichwa na upanga mkono wake wa kulia, wafanyaje wewe? Juaje hivi? Wamkaribia wewe? Yaani kuna watu kama wana kichaa hivi. Mtu amefanya tendo ovu kubwa kama hilo, kisha yoja karibu, aya basha, ايش hadha? Wewe si utakatwa wewe shingo pia. Mimi jitu mengine wajua sijui nisemeje, kwetu tuita msabasi. Yaani mbea ataka kuona pale kuna nini, kile kichwa nani yule ameshikwa hivi amefanya nini? Mwingine yaje karibu azungumza na simu, aswata habariana. Jamaa tuko upanga. Tandika mwingine. Akisikia la kwanza kushtuka kama kumbe yeye pia iwapigwa. La pili nambari mguu niponye. Lakini kwani wewe huna akili? Ukimwona mtu kama hivi kuona huyu akili zake labda si nzima, anayefuata anaweza kuwa mimi, akabeba viwili hivi, nikawa mimi pia nazungushwa mtaani hivi. Kaa mbali, akal shay jiweke masafa marefu sana na yule mtu. Sasa huyu bwana ni rahib, ni mtu wa ibada. Amuona mtu amwambia mimi nimeua nafsi 99. Sasa hapa akal shay angejinasua tu akamwambia mimi wallahi sijui, kuna jamaa mmoja pale nenda kamuulize yule, yani ajitoe tu sijui. Lakini jamaa akamwambia wewe huna tauba. Akamwambia sawa, na wewe wamia. Kamkata kichwa kama alimpiga gongo kama alimfanya muhimu, akamuua yule bwana. Kisha huyu alikuwa ni mkweli pamoja na ukatili wake, alikuwa ni mkweli wataka kutubia, lakini sijui kwa nini yani kuua kwake imekuwa sahali sana. Na hili lilipitia wakati hata katika tarehe ukisoma mfano wa mtu Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, Wewe washangaa katika ile asri ilikuwa kuua ni jambo la kawaida tu, mtu yuaua wala hajali, hajali mtu yuaua. Almuhim, huyu bwana alivyomuua yule bwana, thumma saala an a'lami ahli al-ardh, kisha kauliza kuna mwana wa chuoni mumjua, nenda nikamuulize swali. Bado ulizia. Fadulla ala rajulin alim, akapelekwa kwa mtu mwenye ilmu yake. Sasa na hii hadithi yaonyesha fadhila kubwa ya mwana wa chuoni juu ya mtu wa ibada bila ilmu. Faqala innahu qatala 100 nafsin fahal lahu min tauba, idadi imezidi sasa, nimeua watu 100, je kuna toba hapa? Faqala na'am, waman yahulu bainahu wa baina at-tauba. Na'am, kitu gani cha mzuia baina yake na tauba? Atubie Allah subhanahu wa ta'ala tamsamehe. Intaliq ila ardhi kadha wa kadha, ondoka hapa nenda ardhi kadha wa kadha. Fa inna biha unasan ya'buduna Allah fa'budillaha ma'ahum, utawapata watu kule wamwabudu Allah, nenda kamwabudu Allah pamoja na wao, fanya ibada kule. Wala tarji' ila ardhika, usirudi kule ulikotoka. Fa innaha ardhu su, ikiwa watoka katika ardhi wewe unaua watu 100, wewe watoka mahali pabaya sana, usirudi tena huko, kwa sababu bia yaweza kumwathiri mtu katika yale anayoyafanya. Fakhtasamat fihi, afwan, qala fabassarahu wa nasahahu wa dallahu ila tariqi at-taubati wa lam yuqannithu. Tizama mwanachuoni akamjuza, akampa ilmu, akamnasihi, akamwelekeza katika njia ya tauba, wala kumkatisha tamaa. Famadha kan, kinachofuata ilikuwa nini? Intalaqa hadha ar-rajul ila tilka al-ardh allati awsahu biha dhalika al-alim taiban ila Allah. Yule bwana akaelekea kwenye ile ardhi ambayo ameelekezwa na yule mwanachuoni akiwa yatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha nasafa at-tariq atahu al-maut, amefika nusu ya njia mauti akamjia. Yule bwana akajiliwa na mauti. Fakhtasamat fihi malaikatu ar-rahmati wa malaikatu al-adhab, wakateta na kuzozana katika kuchukua roho yake malaika wa rahma na malaika wa adhab. Bimaana wa rahma wasema huyu ni mtu mwema, na wale wa adhabu wasema la, ni muovu, ameua watu wengi sana. Faqalat malaikatu ar-rahma jaa taiban muqbilan biqalbihi ila Allah, wale malaika wa rahma wasema lakini huyu amekuja hali ya kuwa ametubia, aelekea kwa moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقالت ملائكة العذاب إنه لم يعمل خيرا قط، ولملائكة وعذاب وسمى حتى kidogo hajawahi kufanya khairi. فأتاهم ملك في صورة آدمي فجعلوه بينهم، akaja malaika mwingine katika sura ya binadamu wakamweka hakimu baina yao. فقال قيسوا ما بين الأرضين فإلى أيتهما كان أدنى فهو له, hebu pimeni baina ile ardhi alikotoka na kule anakoelekea, pale ambapo ni karibu zaidi basi ni wa upande huo. Bimaana akiwa karibu na ile ardhi ya watu waovu ni mtu mwovu, akiwa karibu na ile ardhi ya wale watu wanaofanya ibada basi ni katika wale wanaofanya ibada. Faqasuhu fawajaduhu adna ila al-ardhi allati arada faqabadathu malaikatu rahma, wakipima wakampata yuko karibu zaidi na ile ardhi ya watu wema aliyokusudia, basi roho yake ikachukuliwa na malaika wa rahma. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. قول ابن عباس رضي الله عنهما أمك حية، أي هل أمك على قيد الحياة؟ Muuliza, je, mama yako yuko hai wewe? لأنها ثروة عظيمة في باب رفع الدرجات وتكفير الذنوب. والله mama yako akiwa hai ni utajiri mkubwa sana, ni ghanima kubwa sana, na ni njia kubwa ya mtu kunyanyuliwa daraja mbele ya Allah na kusamehewa madhambi yake. Athara qawluhu ummuka hayya tasaulan 'inda Ata ibn Yasar الراوي عن ابن عباس. Hili jambo au hili suali la kuwa je mama yako yuko hai, kama likaamsha suali kwa Ata ibn Yasar Aliyepokea hii athar kwa Ibn Abbas. Lakinahu tarayatha hatta wajada alwaqt munasiban fasalahu kama sayati. Lakini akafanya subra mpaka alipopata kwa huu wakati wanasibiana vizuri na ile swali akamuuliza. Qala ar-rajulu la, yule bwana akasema la, mamangu hayuko hai. Falam yuqannithu aidan, pamoja na hivyo Ibn Abbas hakumkatisha tamaa, bal qala lahu tub ila Allah azza wa jalla, tubia kwa Allah azza wa jalla. فهذا شأن أهل العلم والفقه في دين الله عز وجل أنهم لا يقنطون الناس من التوبة مهما كان الذنب. Hivi ndio inavyokuwa jambo la wanaovyuoni wanaoifahamu dini, hawakatishi watu tamaa kutokamana na tauba vile dhambi yao itakavyokuwa kubwa. Na hili waliona kwa watu wenye hamasa tu bila ya ilmu wakatisha watu tamaa. Sheikh, sio kumbuka wale makhatibu wa hamasa wakati janga la corona lilipoanza, misikiti ikawa yafungwa, serikali nyingi ilifunga misikiti, ikawa hao walinganizi wa hamasa hamasa bila ya ilmu katika nchi mbalimbali wazungumza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametufukuza misikitini. Salala jamaa, subhanallah, antufukuza misikitini na kuna janga. Sasa watu wakifanya dhambi kwa mfano, watakikana wakimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni arhamur rahimin, mwingi wa rehma, na rehma yake imetangulia ghadhabu zake. Hivi atawafukuza watu katika nyumba yake kweli? Yani wewe unadhana gani na Allah? Fama dhannukum bi rabbil alamin, wewe wamdhania vipi Allah subhanahu? Hii si suu dhanni na Allah, huku sikumdhania vibaya Allah. Hii ndio suu dhann ambalo ni jambo waliokuwa nalo nani? Wanafiq. Adh-dhannina billahi dhanna as-saw alayhim da'iratu as-saw wa ghadiba Allahu alayhim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Hii ni sifa walikuwa nao wanafiq. Na wewe wasoma hadithi ya Mtume sallam, hadith qudsi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala sema ana 'inda dhanni 'abdi bi. Kwa jiangalie wamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hivi ndivyo inavyofanya hamasa na kutoifahamu dini. Hivi vitu viwili vyapelekea watu katika kwenda mahali pabaya sana. Mtu akafanya hamasa alafu hana fiqh katika dini, atakatisha watu tamaa na rehma za Allah. Na ndio maana wasikia wengine kwa mfano sema wewe unataka kuingia peponi kwa kuswali tu bwana, uswali tu ingie peponi. Pepo haingii tu kwa kuswali swali bwana. Nani anasema hivyo? Ukisoma katika Qur'an, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun. Hao wenye kuswali, sifa ya kwanza kabisa ya waumini wa kikweli ambao wamefaulu, Allah asema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Na sifa ya mwisho amalizia Allah subhanahu, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Kwa nini wakatisha watu tamama? Lakini ndivyo hamasa zinavyowapelekea watu ikiwa hawana ilmu. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. يعني maneno ya Allah. Kwa Ibn Abbas hakumkatisha tamaa. Saalahu fi hadha almaqam hal ummuka hayya, muuliza mwanzo mamako yuko hai, lianna maqam alhasanat التي ينالها العبد في بره لأمه ترفعه درجات علية عند الله وتكفر عنه ذنوبا وسيئات كثيرة. Ona yule mama yule ukimfanyia wema biidhnillahi ta'ala, Allah atakunyanyua daraja nyingi za juu sana kwake na kukufutia na kukusamehe madhambi mengi sana. Kwa hiyo kumfanyia wema mzazi.
قوله تب إلى الله عز وجل وتقرب إليه ما استطعت. Sehemu na wakati umesonga sana, insha Allah taala tajaribu tumalizie katika kikao kitakachokuja na kuendelea mbele zaidi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.